Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, na wapendwa wafuatiliaji wa Parungu Online 2. Salamu hii ni kiashirio cha kukutana tena katika kipindi chetu hiki cha Walimu Wetu Madrasa Zetu, kipindi ambacho hurushwa kwako kila siku ya Alhamisi muda kama huu. Leo katika siku ya Alhamisi hii ya tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 tumepata bahati ya kukutana na mwalimu kama ilivyo kawaida, naye atajitambulisha na itakuwa ni fahari kwetu leo kufanya naye mazungumzo mwalimu huyu. Bila kupoteza muda basi, mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naam mwalimu, kipindi chetu cha Walimu Wetu Madrasa Zetu leo kimekutana nawe, na kwa niaba ya wasimamizi wa kipindi tunafurahi mno kukutana na wewe kama mgeni katika siku yetu hii ya leo. Lakini kwa faida ya wale wasikilizaji na watakaotazama, basi wanapenda kufahamu pengine ni mwalimu nani ndio tuko naye leo hapa, kwa maana ya majina, lakini pia ni kutokea wapi. Kwa hiyo karibu mwalimu, kwa faida ya wale wafuatiliaji wetu.
Naam, nashukuru kupata fursa hii. Kwa majina kamili naitwa Ustadhi Twaha Salim Twaha, ni mzaliwa wa kijiji cha Kizingani katika wilaya hii ya Mkinga, na nimetokea katika kijiji cha Parungu.
Sasa hivi ukiwa umetokea katika kijiji cha Parungu, bado tuna swali la kuuliza. Kipindi chetu ni Walimu Wetu Madrasa Zetu. Bila shaka aghlabu ya wageni wetu wanakuwa ni walimu, na wewe umetokea kijiji cha Parungu, na wewe huko Parungu ni katika wafanyakazi wa kazi hiyo ya ualimu, ama pengine kwa sababu walimu wetu madrasa zetu, inaweza akawa mwalimu, lakini pia anaweza kuwa kiongozi wa madrasa au mfuasi, na tukazungumza naye na akatupa maelezo kuhusu madrasa ya pale anapoishi akiwa yeye kama kiongozi, na kama kuna changamoto tukazisikiliza, tukazirusha hewani, Waislamu wakazipata. Wewe nafasi gani huko Parungu unakotokea?
Parungu, mimi ni mwalimu wa tawi la Shamsul Maarifi katika kijiji cha Parungu, ndiyo nafasi yangu nilionayo.
Na tunapenda kufahamu mengi zaidi kuhusiana na shughuli yako, kama unavyosema ni mwalimu pale, lakini moja kwa moja basi bila kupoteza muda tungetamani kufahamu historia yako japo fupi, maana kuanzia mpaka leo kuja kuwa ni mwalimu pale Parungu kuna hatua zimepitia. Kuna kusoma elimu ya awali ya alifu, kuna kusoma elimu sasa ya kukutengeneza na kukujenga, kuna mambo mengi. Tungependa kujua basi kwa ufupi kabisa historia yako na safari yako ya kielimu mpaka kufikia sasa hivi wewe ni mwalimu katika tawi la Shamsul Maarifi pale Parungu.
Naam, taban nashukuru. Historia yangu kwa mukhtasari, nimeanzia kusoma katika kijiji nilichozaliwa cha Kizingani katika tawi la Madrasati Shamsia wakati huo lililokuwa chini ya Ustadh almarhum Halwa bin Ridha, Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Amin.
Baada ya hapo nikasogea Tanga mjini katika makao makuu ya Madrasati Shamsul Maarif al-Islamia ambayo sasa hivi ndiyo ninahudumia tawi katika matawi ya taasisi hiyo ya Madrasati Shamsul Maarif al-Islamia.
Naam, tunashukuru pia kwa historia fupi hii, lakini pia tungependa kujua mwalimu, baada ya kusoma na kumaliza masomo yako, lakini masomo ya dini kwa hakika hayamaliziki, kwani baada ya kufikia level ya kwamba unaweza kuhudumia na huku ukawa unajiendeleza kama ambavyo inaendelea sasa hivi, mashehe vyovyote wanavyokuwa, lakini wanajiendeleza katika elimu. Kwa hiyo bila shaka na wewe unajiendelea, lakini wakati umefikia lengo la kuitwa sasa unaweza kusimamia wenzako. Je, ni moja kwa moja uliletwa Parungu kufundisha pale, au kuna baadhi ya sehemu umewahi kufanya kazi, au kuna kitu gani kilipitia baada ya kumaliza kusoma na kufikia hatua sasa hivi ni mwalimu pale Parungu?
Naam, taban. Baada ya mustawa niliyofikia kule katika Mahadi ya Shamsul Maarif al-Islamia, nilipelekwa katika kijiji cha Kifulio ambacho kipo katika wilaya ya Lushoto katika mji wa Mlalo. Ndiko nilikoanza kufanyia hii kazi ya kusomesha, na kwa muda niliohudumu kule, kutokana na dharura zisizozuilika za kiafya kulingana na hali ya hewa ya kule, basi niliomba kuhamishwa kuletwa katika hali ya hewa ambayo itakuwa inaendana na afya yangu, na hatimaye nikabahatika kuletwa katika kijiji cha Parungu ambacho mpaka sasa hivi nipo na nimemaliza miaka 10 pale Parungu.
Mashallah, mashallah, miaka 10 ni miaka mingi sana hiyo kwa kazi za ualimu hususan katika maeneo ya vijijini. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu zaidi na huo.
Allahumma amin.
Naam, labda tokea umekuja pale miaka 10 sasa umeitaja, kuna mafanikio gani ambayo umeyaona, ambayo unayaona katika kazi yako kwa upande kwanza wa taaluma,
Mafanikio ninayoyaona katika upande wa taaluma ni kwamba wapo vijana ambao wapo tunaendelea kuwaimarisha katika elimu hii ya dini, lakini pia wapo ambao tayari tumeweza kuwapeleka katika Maahadi Shamsul Maarif al-Islamia kwa malengo mbalimbali, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kidogo kuna ushawishi mwingi wa vijana kusoma elimu ya dini. Sasa wakati mwingine huwa wengi ambao hawasomi wanaweza kuwashawishi wachache ambao wamesoma na wamefikia sehemu ambayo tayari ile ilmu wanaiona ladha. Kwa maana hiyo, ili wasije wakaharibiwa na wale wengi wasiosoma, basi unampeleka kule makao makuu ambako yeye utakuwa ni mgeni kwa mazingira ya kule, hata ya kupita huku na kule kwa ajili ya kujitafutia riziki nyingine zaidi ya kusoma. Kwa hiyo anaendelea kusoma kule, walillahi alhamdu, tumewapata vijana wa hivyo tunao. Kwa hiyo hiyo ni katika faida ambayo nimeipata pale, nipo na vijana wako kule Mahadi Shamsul Maarif al-Islami.
na malengo yako mwalimu kwa baada ya kufanikiwa na hayo ambayo umeyaona, lakini una malengo gani kwa siku za usoni kwa upande huo huo wa taaluma?
Kwa malengo niliyokuwa nayo kwa wakati wa usoni ni kupata vijana ambao watakuwa ndio waarithi wa kazi hii kiupande wangu, lakini pia hata kwa pale nilipo niwe nipo sasa kama sekta ya mshauri wa wale vijana, lakini suala la kusomesha liwe lina wao sasa, kwa sababu naamini kila anayechonga mwiko analinda mkono wake usiungue.
Ni kupongeze kwa malengo hayo, kisha niombe dua Mwenyezi Mungu ayatimize malengo kama hayo, kwani ni malengo mazuri mno.
Allahumma amin.
Lakini tukija kwenye upande wa changamoto, ni changamoto gani ambazo unaziona na ukiziangalia sana tayari unapata hofu ya kwamba wenda malengo yako yakatimia kidogo au yasitimie kabisa?
Taban. Kiupande wa changamoto hazikosi, kwa sababu sasa hivi hii ni shari ya wakati. Wakati wenyewe tu upo hivyo kwamba kuona mtu yoyote anayesoma ilmu ya dini na hatimaye akafanya kwamba hii ndiyo kazi yangu, anaonekana ni mtu wa nyuma sana kimaendeleo. Hiyo nayo ni katika changamoto ambayo inahitaji ufafanuzi mkubwa sana na ueleweshaji wa watu, ili watu waone hii ni kazi kama kazi nyingine, tena hususan Waislamu waione kwamba hii ndiyo kazi, kwa sababu ilikuwa ndiyo kazi ya manabii wa Kiislamu. Kwa hiyo changamoto ipo kwa sababu watu wengi wamebezi katika upande wa dunia tu kiasi ambacho haionekani kwamba ni kazi. Sasa kuja kumuonyesha mtoto na kumjenga mpaka aje aifanye ni kazi, wakati wengi hawaioni kwamba ni kazi na maslahi, hiyo nayo ni changamoto, lakini haijatupa nafasi ya kukata tamaa, bado tunapambana nayo ili waifahamu kwamba ni kazi kama kazi nyingine, tena yenye manufaa katika nyumba zote mbili, ya dunia na ya akhera.
Naam, mwalimu, kwa upande wa uchumi, pengine kuna changamoto yoyote unayoiona nayo kiupande wa uchumi? Sababu uchumi nao una nafasi kubwa katika ufanisi wa kila jambo, ikiwa ni mambo ya dini, ikiwa ni kazi, ikiwa ni shughuli yoyote. Upande wako, pengine upande wa uchumi unaonaje?
Kiupande wa uchumi upo chini, tena asfala safilin. Lakini sasa lazima tutofautishe uchumi na riziki, na kwa sababu riziki bado zipo, ndio maana tunaendelea kuruzukiwa na kuishi. Na uchumi tu ingekuwa bila riziki, basi ingekuwa wengi ambao hawana uchumi hawapo, lakini wapo kwa ajili ya zile riziki. Uchumi ni mdogo kwa sababu kazi zetu ndizo tumezifanya hizi hizi zitupe chumo. Kwa hiyo imefikia hatua uchumi ni mdogo kiasi ambacho kama lau kile unachokipata unakipata mwisho wa mwezi tarehe 29, basi huwezi ukadumu nacho mpaka mwezi ujao kufikia tarehe 10. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo kidogo uchumi uko chini.
Na labda pengine kiuhalisia unaliona ni lipi zuri kwamba watu waliangalie hili la uchumi, watengeneze muundo wa kukusimamia kwa maana ya kuhakikisha kama kuna kipato kinaongezeka kupata, ama upewe shughuli, uwe kuna shughuli unafanya kiufanisi. Mfano labda umepewa pesa, unaambiwa hizi bana, fanya biashara, au unaambiwa hapana, kama ulikuwa unapokea mshahara shilingi 10,000, sasa tutakupa shilingi 20,000. Je, kiuhalisia ambao unaona kiukweli bila kufanya ubabaifu, hapo ndiyo ufanisi kwenye kazi yangu utafanyika, kati ya kupewa shughuli na kati ya kuongezewa posho. Kama ungepewa hiari katika mambo mawili hayo, ungechagua lipi?
Kama ningepewa khiari, basi ningehitari suala la kuzidishiwa hii posho, kwa sababu kama lau nawezeshwa kwamba hii hapa jiendeleze kwa namna yoyote ile ambayo utakuwa kipato kimeongezeka, na hisi katika sehemu ya shughuli zangu zingeyumba kwa asilimia kubwa, kiasi ambacho ningekosa yale malengo niliyoyataja, kwa sababu biashara hizi ambazo tumezizoea zina faida na hasara. Kuna kipindi cha faida unaweza ukabweteka na biashara kwa sababu fedha ni kitu chengine, lakini pia kipindi cha biashara kuyumba unaweza ukang'ang'ana kule ili biashara yako iweze kunyooka. Kwa hiyo na huku nako pia kutakuwa tayari kumefanya ufa mkubwa. Kwa hiyo katika mawili hayo, lau kama na khiarishwa, basi na khiari la kuongezewa tu ili niangalie hili moja kwa ufanisi mzuri zaidi.
Naam, ni wazo yanaonekana yanaonyesha ni kwa namna gani unaipenda na unaithamini kazi yako.
Taban.
Ni mawazo mazuri, lakini wito gani unautoa kwa Waislamu wale ambao wako katika maeneo yetu, ambao wakitaka kutoa ushirikiano ni rahisi zaidi, lakini hata waliokuwa mbali, kwa upande wako kama mwalimu, kwa upande wa wanafunzi, kwa upande wa madrasa kwa ujumla ambayo wewe unasimamia, una wito wowote, maelekezo yoyote kwa Waislamu ili ifikie mahali kwamba Waislamu wanaweza wakajua kwamba kuna jambo fulani mwalimu amelitaja au ameliishiria?
Naam, wito wangu mimi kwa Waislamu ni kwamba walitakiwa wajue mahala sahihi zaidi pa kuwekeza mali zao ama riziki zao kubwa ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mahala mwingi mwa kuwekeza, kuna mabenki, lakini nimezungumza mahala pa kuwekeza zaidi, kwa sababu mahala pa kuwekeza zaidi hapa duniani, usipoweka pesa zako benki au kwenye sehemu yoyote yenye stara, sijui Tigo Pesa au wapi, huwezi ukalaumiwa, na mtu atakayekulaumu pia lawama zake hazitaisaidia kokote, na hata akikuuliza pia maswali yake hayatasaidia chochote. Lakini tofauti na kutoweka hapo, ukiweka kwengineko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi, amesema thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Kwa hiyo Mungu hata kwenda kuuliza umewekeza wapi neema niliyokupa, kama labda ni kwenye Tigo Pesa ikawa ndio usalama wako. Hapana, takiwa tuwekeze sehemu ambayo hata tukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale maekezo yetu yawa yametunufaisha. Kwa hiyo wawekeze zaidi katika upande wa dini, katika upande wa sadakati jaria hizi. Nikisema hivyo zinaeleweka. Hata kujenga madrasa nazo zinatakiwa ziwe zina hadhi ya kisasa, kujenga misikiti na pia kuwasaidia hata watoto ambao wanasoma katika madrasa zetu, lakini hali zao na za wazazi wao sio nzuri zaidi kiuchumi.
Naam, na kwa wakati tuliokuwa nao huu, kuna changamoto yoyote ya madrasa ambayo mtu anaweza akakumbana na kipindi hiki akasema mbona hilo nimelisikia lakini nalimudu? Ni jambo gani pengine unaweza kusema aidha wanafunzi wako ambao hawana vitabu, aidha kuna madrasa yetu bana pale sehemu fulani inavuja, mabati mawili yanavuja kweli kweli. Yani kuna kitu ambacho unaweza ukakizungumza alafu ikatokea mtu kama Muislamu amekumbana na hiyo changamoto akaiona, hii jamani sio ya kusubiria Waarabu, hii jamani sio ya kusubiri taasisi na mashirika, hii hata mimi naweza nikaenda kuitekeleza.
Mimi nafikiri fursa iliyopo ni ya Muislamu kuweza kutoa alichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu katika njia ya kheri kabla mauti hayajamfika, kwa sababu haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaelekeza ni wazi kwamba mwanadamu akifa tu atakachokuwa anakikumbuka cha haraka haraka ni kutoa sadaka, kwa sababu zipo ibada kubwa kubwa kuliko sadaka. Kuna hija, kuna swala, lakini huwezi ukahiji kwa sekunde mbili wala ukaswali kwa sekunde mbili, lakini ukitoa sadaka yawezekana ukatoa mabilioni kwa sekunde moja, na ndio maana mwanadamu atakikumbuka haraka hiki. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wajitolee. Kuna watoto wenye hali ngumu ngumu, wanahitaji vitabu, wanahitaji hata sare za kujia katika madrasa, kwa sababu nayo ni sehemu ambayo inahitaji mtu awe na muonekano. Leo hii akigongwa mtoto barabarani kama ana uniform za shule, hata kama hasomi ni za ndugu yake, ataambiwa mwanafunzi kagongwa kwa sababu ya muonekano wake. Lakini aliyetoka madrasa, yawezekana kama hakuna kanzu kule za wanaume au uniform za aina yote, ataambiwa tu kuna mtoto kagongwa anatoka shamba. Lakini wakati huo kilichomuainisha vile ni namna ya muonekano wake. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze kwa yote yote, kuwanunulia vitabu hata uniform hizi.
Naam, pengine kuna mtu atakuwa ametega sikio na macho kuangalia kipindi hiki na akayaelewa vizuri ambayo tumeyazungumza, lakini bahati mbaya wakati anataka kutoa ushirikiano hajui huyu mwalimu nampataje. Hii ni fursa tupate namba ya simu ya kwako ili yule ambaye atakuwa anasikiliza aweze kufuatilia na aweze kufanya mawasiliano na wewe kupitia namba hiyo. Kwa hiyo ungetutajia namba ya simu ambayo akitaka mtu kutoa ushirikiano anatumia hiyo namba.
Basi namba yangu ya simu ni 0748 43 38 11. Hiyo ni namba ya Vodacom ndio ninayotumia, na kwa bahati nzuri imesajiliwa kwa kitambulisho changu na jina langu mimi mwenyewe hapa.
Naam, na kipindi cha madrasa zetu walimu wetu Kinakushukuru sana kuwa mgeni wetu kwa siku ya leo, lakini kabla ya kukuruhusu, kinatoa fursa pia ya kuwasalimia ndugu au marafiki au jamaa wa karibu, lakini kwa nafasi mbili. Kwa hiyo inakupa nafasi mbili za kutoa salamu kwa ajili ya wale ambao watapata bahati kusalimiwa kutoka katika kipindi chetu hiki leo cha madrasa zetu walimu wetu.
Basi inshallah mimi na msalimia ustadhi wangu Miraji Ali Betela, anapatikana maeneo ya Pongwe kule, lakini anafanya kazi zake pale Maahadi Shamsia. Na mwingine wa pili na wa mwisho namsalimia ndugu yangu, swaiba wangu, jirani yangu Ustadhi Muhammad Mtondoo akiwa Mchukuuni, Tanga.
Mashallah, tunashukuru kwa hilo na tunakushukuru sana na tunakuomba isiwe mara ya mwisho, kwani Parungu Online 2 ni kwa ajili ya walimu kupaza sauti zao. Paza sauti yako mara yoyote unapojisikia na Parungu Online 2. Kwa machache haya niseme tunakutakia kazi njema na maisha mema.
Allah.
Na kwa upande wa watazamaji na wafuatiliaji tunawashukuru sana kwa kufuatilia. Endelea kuwa nasi mpaka pale siku ya Alhamisi kwa kipindi kama hiki, lakini endelea kuwa nasi kwa muda wote kwa darasa mbalimbali ambazo zinaendelea na Parungu Online 2 ni elimu na burudani. Wabillahi tawfiq. Kutoka hapa Parungu Online 2 tukutane tena insha Allah katika nyakati nyinginezo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.